Kwingineko ni kwamba serikali ya kitaifa imeanzisha ukaguzi wa miradi yake muhimu, hatua ambayo inalenga kuhakikisha fedha za umma zinatumika ipasavyo, huku wanakandarasi wasiotekeleza wajibu wao wakitishiwa kuorodheshwa kwenye orodha ya marufuku. Mwandishi wetu Michelle Mwangi amefuatilia taarifa hii na mwelekeo mpya ambao unasisitiza uwajibikaji na uwazi.
Katika baridi ya asubuhi ya Kericho, picha halisi ya miradi ya serikali ilijitokeza. Baadhi ikisonga polepole, mingine ikidorora. Hali iliyosababisha ukaguzi wa kina kuanzishwa chini ya uongozi wa naibu mkuu wa kitendo cha utendekazi Eliud Owalo ili kufichua uhalisi wa miradi.
To verify and ascertain the implementation status of various national government projects within Kericho County.
Owalo anasema serikali itaongeza ukaguzi wa ghafla ili kupata picha halisi ya utekelezaji baada ya kubainika kuwa baadhi ya wakandarasi wamekuwa wakitoa taarifa zinazokinzana na maendeleo halisi.
At times the reports we get from Nairobi about the implementation status of projects may not actually be the position, the implementation, the correct position of the projects on the ground. So as government delivery function, we are going to intensify, routine, unexpected inspection of projects.
Huku akionya wakandarasi wanaotumia majina mengi kupata zabuni, amesisitiza kuwa ukaguzi wa vifaa lazima ufanyike kabla ya zabuni kutolewa.
So we want to urge our procuring entities to do more due diligence at the procurement level. One, to verify that they are not awarding more than enough projects to one given contractor.
Ziara hiyo ilikagua miradi mikuu ikiwemo mradi wa nyumba za bei nafuu za Talai, soko la Kapkatet, upanuzi wa uwanja wa ndege wa Kerenga na barabara za Kapsuser Sosiot ili kuondoa vikwazo na kuharakisha utekelezaji.
All these projects are behind schedule and they were awarded to one contractor. I'm told the same contractor now is also been awarded another project, ongoing project. So on what basis are such contractors being awarded jobs? We must finish this market by end of January. Yeah. If not, we are going to get him blacklisted. Yeah, we can't just play around like this.
Serikali inalenga kuhakikisha wananchi wanapata dhamani halisi ya ushuru wao na kuzuia miradi iliyokwama kuwa mzigo kwa umma. Michelle Mwangi, Runinga ya TV47.